Naam, nikukaribishe mwanamichezo unayetufuatilia kupitia channel hii ya Mawenge TV tuweze kuangazia taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kushika kasi kuna kuuga kimichezo, lakini kubwa zaidi ni joto la African ambalo linazidi kupamba moto, ambapo hapo jana tumeweza kushuhudia michezo kadhaa ikiweza kuchezwa katika uwanja wa Pokou pale nchini Ivory Coast, ambapo mechi takriban tatu zimeweza kucheza katika majira tofauti, lakini kubwa zaidi katika michezo hiyo mitatu matukio mawili yameweza kuonekana. Tukio la kwanza ni timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa mara ya kwanza kufunga goli la kwanza kunako michuano hiyo ambayo inatimua vumbi, lakini pia tukio la pili tumeweza kushuhudia kichapo kikubwa zaidi katika michuano hiyo, South Africa akimtandika mtu goli 4-0. Sasa tunajikita kuangazia mechi ya Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Zambia ambayo ilimalizika kwa suluhu ya kufungana goli 1-1. Kubwa zaidi tunaangazia mwenendo wa Stars katika kundi lake na namna msimamo ulivyokaa, na je, kuna uwezekano wa Stars pengine kuweza kufuzu kuqualify katika hatua inayofuata ikiwa imesalia mechi moja. Ungana nami mwanzo hadi mwisho nikiwa na mchambuzi wangu hapa ndani Medic Misana ambaye taungana naye mwanzo hadi mwisho kuweza kuzungumza kunako joto la African. Matokeo tumeyaona Beni jana, Stars analazimishwa sare ya goli 1-1, na mara baada ya matokeo yale tumeweza kuona Stars amepata alama moja lakini bado ipo mkiani. Tuangazie Beni, matokeo tumeyaona, Stars amelazimishwa sare. Tuangalie namna msimamo ulivyokaa Beni, uwezekano wa Stars kuchomoza upo? Ukiangalia msimamo mpaka sasa hivi Morocco anaongoza msimamo akiwa na alama 4, nafasi ya pili yupo DR Congo akiwa na alama 2, maana yake amesuruhu michezo miwili. Zambia mara baada ya kulazimisha sare na Stars amebaki na alama 2 katika kundi. Stars nafasi ya mwisho.
Nadhani ni matokeo ambayo pengine labda Geisha Stars ameshinda. Tulikuwa tunazungumza lugha nyingine kabisa kwamba pengine amefufua matumaini sasa ya Tanzania kuona akacheza hata 16 bora, kwa sababu ingetokea ameshinda Taifa Stars mazingira mazuri sana, kwa sababu alikuwa anahitaji mchezo wa Kongo, alikuwa anahitaji sare peke yake, umeona, kwa sababu ingekuwa head to head baina ya Taifa Stars na Chipolopolo Zambia, yani ilikuwa ni head to head, Zambia angekuwa yupo chini, kwa sababu Taifa Stars angekuwa amemfunga nini Zambia.
Naam. Alikuwa angejitengenezea njia nzuri zaidi sare tu.
Sasa nafasi ya pili, maana yake ni kwamba matokeo angekuwa yanahitajika ni sare tu dhidi ya Kongo au ushindi, mambo mengine yakaendelea.
Na moja kwa moja ingekuwa nafasi ya pili mpaka sasa hivi,
Lakini tukirudi kwenye uhalisia wa kundi, bado kundi liko wazi kwa timu yote inaweza kufanya chochote kile, kwa sababu Kongo ikitokea kafungwa na Yanga, akitokea kafungwa na Taifa Stars, yes, ana uwezo wa Taifa Stars wa kwenda tu 16 bora.
yakaendelea wa kundi, lakini mwenye asilimia
Ikitokea labda kadraw, basi ndio hivyo, tutaangalia. Nadhani Kongo atakuwa na nafasi nzuri ya kwenda tu inayofuata. Inategemea sana matokeo ya mechi nyingine, matokeo ya mechi ya Zambia na Morocco. Kwa hiyo kundi liko wazi kwa timu yoyote ile na uwezo wa kuqualify kwenda hatua ya 16 bora. Hata huyu Kongo na Morocco tunayemzungumza anaweza kafika kwa Zambia kakalishwa.
Maanake akikaa pale Zambia atakuwa na alama moja kwa moja 5 kama Zambia atamfunga.
Umeona? 5 maana yake ya kama Zambia atamfunga Morocco atakuwa na alama 5, maana yake ana uwezo wa kuqualify kwenda hatua ya 16 bora.
Labda kama Stars amemfunga DR,
Stars akimfunga Kongo ana uwezo, kwa sababu alikuwa anafikisha alama 4, ana uwezo wa kuqualify kwenda hatua ya 16 bora.
Lakini inategemea na idadi ya magoli Beni.
Inategemea sio idadi ya magoli, kwa sababu unavyomzungumza Kongo ana alama 2, hajashinda mechi yoyote.
Ndio.
Maana yake Stars akishinda mechi ile anakuwa anafikisha alama 4.
Naam. Anakuwa na 4 the same na Morocco.
Kongo ya Morocco inategemea sasa ya Morocco, yes, anaweza qualify, lakini ndio maana nakwambia inategemea sana head to head, ila Kongo yes bado nafasi ipo ya, lakini bado ukizungumza nafasi ipo kwa Taifa Stars ya kuqualify, simeelewa vizuri.
Morocco ana 4. Kongo ana qualify kwa nafasi ya kufunga magoli mengi. Naam.
Kwa hiyo mimi nadhani nafasi ipo, kikubwa ambacho kimebakia ni kuandaa silaha zilizobakia ya mpango kazi kuelekea mchezo dhidi ya Kongo.
Na mpango kazi wa mechi inayokuja.
Kongo yes ni mfupa mgumu sana ambao watu wengi wanashindwa timu zote ambazo wamepata nafasi ya kucheza nao wameshindwa kufanyaje yani kupasua, si umeona? Maana yake ni kwamba ukitazama kwenye matokeo ya mechi ya Zambia, watu wengi hawakutegemea.
Mechi ya kwanza amekutana na Kongo.
Mechi ya kwanza wamecheza na Morocco ambayo waliifunga Taifa Stars mabao 3. Maana yake opponent ambao anakwenda alimfunga Stars magoli 3, yeye akaenda akatoa sare tena kwa goli nyingine akakosa mkwaju wa penalti. Maana yake kwenye mchezo unakuwa unafuata ni Taifa Stars ambao wao ni wanyonge wa mpinzani ambaye ametoka kuchukua alama moja mbele yake.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kiufupi ni mchezo mgumu ambao unahitaji mahesabu makali sana kwa upande wa kuanzia wachezaji, lakini vile vile mpaka benchi la ufundi na dua za Watanzania ziombewe kwa watu wa kesho wakiomba kwa ajili ya Taifa Stars.
Okay, hivi dua zinachangia na zenyewe kushinda kweli?
Dua zinasaidia kwa sababu Mungu atasikia kilio cha watu wengi.
Lakini shida ya dua nayo ni vile unaomba, wewe unaomba upewe na yeye yule unayemwombea afunge naye anaomba.
Tumeona watu waombe dua, mashehe, maustazi huko, mafaza, mapasta, nabii, lazima tuombe dua Watanzania na wale ambao wasiokuwa na dini waombe dua, waamini huko wanakuamini, lakini Taifa Stars ishinde.
Okay. Naam. Beni, kumekuwa na mawazo tofauti tofauti kutoka kwa wadau wa soka, wanalinganisha kwamba mchezo wa kwanza DR alicheza na Zambia na wakatoshana nguvu ya kufungana, ilikuwa goli 1-1, lakini DR huyo huyo akaenda akamsumbua Algeria.
Yeah.
Watu wakasema kama Stars labda pengine amemweza Morocco, yes Morocco.
Morocco, yeah.
Kama Stars ameweza kupata alama moja au pengine alikuwa na option ya kushinda dhidi ya Zambia, wananitisha wakasema kwamba pengine anaweza kumfunga na DR. Hivi hicho kitu kinawezekana kwa kulinganisha mizania ya timu?
Yeah. Kila kitu kinawezekana kwenye nini? Kwenye mizania ya haraka haraka, lakini sasa hakuna kitu ambacho kinawezekana kama hujakiandaa, kama hujatengeneza mazingira ya kufanyeje, ya kuwezekana. Yaani kila kitu kinawezekana kama umetengeneza mazingira nini ya kuwezekana. Je, unasema unaenda kuwafunga Kongo ya kina Cedric Bakambu, ya kina Fiston Mayele, ya kina
Naam. Na alicheza kwenye mchezo.
Inonga wale, si umeona? Unakwendaje kuwafunga wale kama hauna mipango mikakati? Lakini ukitazama hata kwenye benchi la ufundi na Sebastian Sable yule ambaye sio kupita hadi nanili Uganda the Cranes ya shapita kwa analijua soka la Afrika vizuri na unajua Taifa Stars A to Z.
Naam. The Cranes alikinoa kikosi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nakiona ni wachezaji kurudi sasa na kocha la ufundi na benchi la ufundi kurudi nini kwenye uwanja wa mazoezi na kutazama walikosea wapi kwenye mchezo dhidi ya Morocco. Kelele zimekuwa ni nyingi sana, lakini kelele bado haziondoi uhalisia wa performance ya timu ya Taifa Stars, bado hazisaidii kwenye kufanya maandalizi kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya DR Congo.
Ya DR.
Bahati mbaya DR Congo ambayo tunakwenda kucheza nao ni timu ambayo ina wachezaji ambao wanacheza hapa wengine kina Inonga wale, Fiston Mayele kupita hapa na nyakati tofauti tofauti.
Inoki no. Kama the same kama mechi ya jana tumeweza kuona mara baada ya gia kubadilika Zambia, tunamwona Kennedy Musonda na Chama wamesimama kwa pamoja.
Yeah. Wamesimama pale na Chama kaenda kutoa assist ambayo imezaa bao.
Wanaingia kuchukua nafasi za watu. Assist.
Leo nilikuwa najaribu kupita pita mtandaoni nikakutana na comment ya jamaa, anajua Chama hivi, Chama hajui kwamba sisi ndo tunamlisha au maana ni kwamba hayo yote tagia, lakini bado watu washaonyesha doti.
Pale kazini. Yupo kazini pale.
Kwa hiyo maandalizi mimi naamini siku zote ndio yanaandaa mpango kazi wa kwenda kufanyaje kumshinda mtu. Kwa hizi kelele zote ambazo zinazungumzwa, nadhani zinazungumzwa kwa sababu watu wengi waliamini kwamba Taifa Stars mpaka dakika 87 goli na kwenda kufungwa, waliamini kwamba tayari point tatu yaani kila mtu alikuwa ashajiaminisha.
Sio kwa mimi, unajua katika mchezo uliopita Beni, kitu ambacho niseme kimewasikitisha wengi sana ni umiliki wa mpira ulikuwa kwa Stars, lakini pia namna walivyokuwa wanacheza, yani walikuwa na uwezo wa kufanya chochote kile.
Yeah. Bahati mbaya ilikuwa pungufu, na bahati mbaya ilikuwa pungufu. Kwa hiyo
Yani kila kitu ilikuwa wamekuwa na dominate, lakini mwisho wa siku mambo yanakuwa hivyo. Wengine wakahuzunishwa na back pass kawa nyingi nini, kutokana na hoja.
Kwa mimi kitu ambacho mimi nakiona kutokana na imani ambayo mashabiki walikuwepo nayo ya kusema kwamba dakika ya 87 tayari tushashinda na pressure mashambulizi inaenda na kurudi, na bahati mbaya Zambia walikuwa pungufu. Kitu ambacho mimi nilikiona ni nadhani ni hesabu kali sana za kocha wa Zambia ndo zilifanikisha. Kwa nini aliona tuko pungufu, tucheze kwa nidhamu, tujiheshimu, tushuke, maisha mengine yaendelee. Ikiwezekana kupata bao kwa nafasi moja tutakayotumia tutaitumia. Bahati nzuri wana washambuliaji wazuri sana kina Patson Daka ambaye alifunga bao, ni ukipitia kwenye hatua za qualify michuano hii, yeye ana goli 5, akizidiwa goli 5 na Victor Osimhen. Maana yake ni kwamba ni mchezaji ambaye ana uwiano mzuri wa kufunga, umeona, wa kuchunga kwenye kikosi.
Wa kutegemea, lakini pia wa kuchungwa kwenye kikosi cha Chipolopolo pale.
Bahati mbaya wana wachezaji ambao wanatujua sisi, shacheza na sisi hapa kwa nyakati tofauti tofauti, wakija na vilabu wakina nani Benedict nani wale Chepeshi wale wanakuja hapa na kina wakiwa na Zesco kina Chama wapo hapa, kina Mungu wako kule wanacheza.
Naam. Kina Kapumbu.
Maana yake ni kwamba tulikuwa tunacheza timu ambayo wachezaji wanajuana wenyewe kuanzia ngazi ya vilabu mpaka nini Mpaka national team.
Naam.
Kwa hiyo kiufupi nadhani mahesabu yaliyopo sasa hivi tunakwenda kukutana na Congo DR, wana Afrika Mashariki wapya hawa ambao wameingia kwenye Umoja wa Afrika Mashariki.
DR Congo. Naam.
Kwa hiyo watakuja kufanyaje? Watakuja kutusumbua kwa mara nyingine. Nadhani kitu ambacho kinahitajika ni ile falsafa iliyotumika kuwarejesha wachezaji mchezoni baada ya kufungwa na Morocco. Nadhani kazi kubwa iliyotumika ni kukaa ni watu wa saikolojia kukaa na wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi na kuambia bana, sisi tulisha draw na Zambia, kilichopo sasa hivi tutakwenda kucheza mchezo wetu wa mwisho ambao utaamua sisi tuondoke au tubaki. Umeona, kama ni mchezo wa mwisho ambao utaamua Taifa Stars abaki au aondoke, nyie wachezaji ndio mnahitajika kufanyaje, kuibeba timu.
Okay.
Yeah.
Naam, tukiwa tukiangazia kile ambacho kimejiri katika mchezo wa jana ambapo tuweza kushuhudia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikilazimishwa sare dhidi ya timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo maarufu hivyo inafahamika. Goli la Simon Happy God Msuva likatosha kuipatia alama moja timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Lakini pia kwa upande wa Zambia Patson Daka, mshambuliaji huyu wa klabu ya Leicester City inayoshiriki pale iliyopo Championship pale Uingereza likipeleka kilio kwa Watanzania ambao walikuwa tayari wameamini pointi tatu zimebaki kwa Taifa Stars. Mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa na mchambuzi wangu hapa ndani Benito Msana ambaye tumeweza kuangazia namna kundi lilivyo na kile ambacho kimetokea katika matokeo ya mwisho ya Stars dhidi ya Zambia. Nikumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo, lakini pia na hata za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.